Qul innal khasirina, waambie ya Rasulullah, ewe Muhammad, waambie ya kwamba wale ambao wamepata hasara ya kikweli kweli. Sikiliza, hasara ya kikweli, hasara ya kikweli. Maana sisi katika wanadamu vipimo vyetu vya kidunia tunaona kwamba hasara pengine ni mtu kumkosa babake, hasara ni mtu labda kuharibikiwa na biashara, hasara ni mtu gari lake limeharibika, hasara kampuni imefungwa. Hizo ni hasara za kibinadamu. Hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hii hapa, isikilize. Qul innal khasirina, hakika ya wale waliopata hasara ya kikweli kweli, alladhina, ni wale ambao khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, ni wale ambao wamepata hasara ya baina ya nafsi zao na familia zao. Sasa mfano baba ametolewa hukumu kwamba yeye ni mtu wa peponi, yeye ni mtu wa ashabil yamin, anakwenda kwenye khairi, anakwenda kwenye neema za Allah subhana. Watoto sasa, familia ni watu waovu. Hukumu inatolewa ya Allah subhana kwamba hawa watu ni waovu, familia. Baba alikuwa akiswali, watoto hata swala hawajui zimekaaje, swala hawazijui zimekaaje. Baba alikuwa ni msalihina mkubwa. Sasa akiwa yeye amefanya kazi yake, amejaribu kuwalingania wale watoto, hawakumsikiliza. Sasa baba anakwenda kwenye pahali pa kheri. Allah subhanahu wa ta'ala asema khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, familia zao zitakwenda kupata hasara siku ya kiyama. Dhalika, sasa hasara hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia huwa al-khusranul mubin, ndio hasara iliyo ya wazi, iliyo parwanja. Hakuna hasara kuliko hasara hiyo. Hakuna hasara kushinda hasara ya baba kuona kwamba yeye yuenda pahala pa kheri, aona watoto wake wale wanapelekwa katika adhabu. Hakuna hasara kushinda hasara ya mume kuona anaingia katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mkewe anashikwa na malaikatul adhab, anashikwa kichwa chake na nywele zake, anapelekwa katika moto wa jahannam. Kuna hasara kuliko hasara hiyo? Mtu uliyekuwa naye, mtu aliyekuwa sahibu yako, mtu aliyekuwa ni mwandani wako katika maisha haya, mnakwenda kutengana siku ya kiyama. Mwanao uliyekuwa ukimlea kwa tabu, mtakwenda kutengana siku ya kiyama.